Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin
Allahumma salli ala Muhammad
wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
sallallahu alayhi wa ala alihi.
Jaa alhabibu ila alwujudi yatima wal kaunu fi darbi dhalam wal kaunu fi darbi dhalami saqima fa anara lilkauni alalili dhalama bishari'atin la taqbalu at-taqsima fahiya ash-shifaa'u likulli qalbin muji'in wa mizajuha baina alwara tasnima. Ya mu'minun i'lamu bi anna Ahmad mursalun sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin
Sallallahu alayhi wa ala alihi.
wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuongeza ongeza vijiziada vyetu sie kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nasema ziada kwa sababu kazi hii ilishafanywa na mwenyewe Khaliq,
Jalla jalalu.
na sio imefanywa, inafanywa, iko katika fi'lu mudhari,
Naam. Naam.
na fi'lu mudhari yenyewe bado iko kwenye istiqbali, bado Mwenyezi Mungu anafanya kazi hiyo na malaika wake.
Naam. Naam.
Lakini swali langu kabla hatujaingia katika mada, nani ambaye alishawahi kufanya kazi kwa bosi wake alafu akamtuma bosi na bosi akamlipa mshahara? Nimeeleweka swali sio bado?
Haijawahi kutokea shekhe.
Nani ambaye anafanya kazi kwa bosi halafu mfanyakazi akamtuma bosi
Naam. Naam.
halafu bosi akamlipa mshahara aliyemtuma ambaye ndo mfanyakazi wake?
Shekhe, haijawahi kutokea khalifa katika haijawahi.
Haijawahi kutokea. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametusababishia sisi tumtume bosi alafu anatulipa.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli. Naam.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
Allahumma salli ala Muhammad.
ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik.
Tafsiri yake yaeleweka, lakini tu pale tunaposimama kwamba Mwenyezi Mungu yeye katoa habari kuwa ninafanya kazi hii na malaika wangu, halafu na nyie ifanyeni, katupa fi'lu amri sallu, ametuamrisha.
Naam.
Halafu kwa ukosefu wa adabu wetu sie na sitomtuma yeye mwenyewe aliyetutuma, tumwambiaje? Allahumma salli wa sallim alayhi. Ila swala ziko nyingi namna ya kumswalia mtume.
Naam.
Yeye katuambia mswalieni mtume, na sisi tumwambia kwa fi'lu amri hiyo hiyo japo nakis, Mwenyezi Mungu mswalie wewe.
Naam.
Au sio tafsiri yake mabwana? Jamani wanadamu, nyie waumini mswalieni mtume, na sisi tumwambia Allahumma salli fi'lu amri, na hukumu yake usimama kwa naqis, wasomi wanao, sio? Tunaye sisi tumtuma yeye aliyetutuma. Mungu Bwana, yeye hiyo kazi yeye mwenyewe, mswalie wewe, kwa maana tunatumana hapa, sio?
Lakini nani analipa? Anatulipa bosi tuliyemtuma. Nini hii? Nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Hilyatul Awliya, katika juzuu ya pili ukurasa nambari 638, mfasiri wa kile kitabu anasema inna Allaha amarana bisalati alayhi wa nahnu na'muruhu an yusalli alayhi, bimaana anna haqiqata salati ala Muhammadin la yaqdiru an yusalli ala Muhammadi ahadun illa khaliqu Muhammadi. Uhakika wake ni kwamba hakuna yeyote anaweza kumswalia mtume hapa, ila anayeweza kumswalia mtume ni yule aliyemuumba, sababu yeye ndiye anayejua utukufu wa huyo mtu. Si twasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi, kila mtu namna yoyote ya sigha, lakini bado tunamtuma yule yule, manake kama vile tunamsusia, pamoja na umetuamrisha, lakini wewe si ndio unajua bwana, basi wewe ndio utajuana naye huyo mtume wako. Hii ndio maana nikauliza, kuna mtu anayemtuma bosi afu bosi akalipa? Sio afukuzwa siku hiyo hiyo, mkataba anachana, sio kukwambia mkataba wako navunja leo, anachana kwanza mkataba, tutajuana baadaye. Lakini mkataba wa Mungu hauko hivyo na waja wake. Shekhe wangu sijui nani jina yake nimelisahau, Shekhe Abalalha aligusa aya moja hivi iko katika surati Yunus 58 kama siko wrong. Kasema qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun huwa khairun mimma yajma'un. Qul, sema wewe Muhammad, bifadlillah, kwa fadla za Mwenyezi Mungu. Na mwanazuoni mkubwa kabla ya huyo anayeitwa Taimia alikuwa anaitwa Al-Arusi. Huyu bwana yeye ni mtu mkubwa aliyeanzisha madhhabi haya katika watu walioshirikiana kuanzisha madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Katika kitabu chake hajaruka hapa kwenye hii kauli. Mwenyezi Mungu Sheikh Al-Arusi akasema Mwenyezi Mungu aliposema fadlu huwa alkitab na rahma huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hajaruka hapa. Halafu kitu kilichowekwa katika hiyo aya, pamewekwa kitu falyafrahu, wafurahie, washangilie, washerehekee. Wamsherehekee nani? Wamsherehekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasomi najua mnanielewa hii sehemu. Falyafrahu, katika vitu tunavyovisoma katika masala ya kiusuli kuna kitu kinaitwa qaidi na kuna kitu kinaitwa itlaq, sio? Katika hiyo aya hakuna qaidi, kipande hicho kuna nini? Kuna itlaq. Itlaq mtu kaachiwa afanye anavyojisikia, hakuna sighatul farhi hapo, tamko la namna ya sisi tumswalieje mtume au tutumie namna gani ya kumswalia mtume. Falyafrahu imewekwa hivyo, watu wamshangilie mtume namna yoyote. Wewe utakavyojisikia umejifungia chumbani, ya Allah ya Allah, sijui tutamshangilia mtume, ndio unavyojua. Unaona hii inafaa twende. Hii ni Qur'an. Lakini waliomtambua wakati wa Ahmad Shauqi, alikuwa sultani pale wakati wa Ahmad Shauqi, bwana kaja kumuomba ruhusa kama kumuaga, ni mfalme anakuja kumuaga Ahmad Shauqi. Bwana Ahmad Shauqi, mimi ninakwenda Makka kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kaikeleta krima ya kwamba yeye ni msomi, Ina maana kama kuna kitu cha ziada muongezee kwa ajili ya safari yake. Ahmadu Shauqi fa anshada, yeye akamwekea shairi kama vile la kumwombea. Shairi ni refu, nitalikata kidogo. Ila arafati llahi ya khaira zairi alaika salamullahi fi arafati wa yawma tuwalli wajhaka lilbaiti nadhiran wasima maqami lbishri walqasamati ladal babi jibrilun aminun birahihi rasailu rahmaniyatin nafahati wa zamzam tajri baina ainaika ayunan. Shairi likaenda refu, tekulitumia ili nisije nikavunja adabu kwa mashekhe, lakini mwisho wa shairi lake fa arsalahu, huyu bwana Ahmad Shauqi akamtuma huyu jamaa aliyekuja kumwaga, akamwambia hivi: idha zurta ba'da albaiti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al-a'dhumi al-ajurati faqul li rasulillah ya khaira mursalin abuthu kama tabuthu min al-atharati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati. Kampa ujumbe huu, huyu anamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo sisi wote twasoma elimu zao, alafu tukishasoma elimu zao sisi ndio tunajifanya wapinzani sisi wa kupinga yao yale tulioyatoa kule. Amwambia idha zurta ba'da albaiti qabra Muhammadi, utakapokwenda kuzuru wewe baada ya kuhiji huku Kaaba, ukaenda kuzuru kabri la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa qabbalta mathwa al-a'dhumi al-ajurat, kisha ukabusu sehemu tukufu aliyozikwa Mtume. Sasa hivi ukienda shehe, kuna bid'a pale, ole wako ubusu, au si hivyo shehe? Ole wako ubusu, maana ukabusu umeleta dini mpya. Wale walikuwa wabusu wenzetu, sasa hivi dini imebadilika, imekuja habari nyingine. Anamwambia hivi, faqul lirasulillah, kabla nifikishie ujumbe, mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya khaira mursalin abuthu kama tadri. Tazama neno analolitumia, abuthu kama tadri minal hasarati, yani mimi napata machungu na wewe Mtume wajua namna yanonikuta huku. Kashakufa hivyo, wewe Mtume wajua yanonikuta hapa. Sasa shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha, wafuasi wako mashariki na magharibi, ulimwengu mzima huu. Ka ashabi kahfin fi amiqi subati, namna walivyolewa mapenzi yako kama vile ashabul kahfi walipopigwa usingizi kule katika pango, wamelewa hawasikii chochote, ni mapenzi yako wewe tu Mtume pale, wanakupenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi sitaki kuyasemea sana nisije nikavuruga ya shekhe, maana najua hapa patatoka mazuri zaidi. Lakini huyu Mtume tunayemsherehekea sisi sallallahu alayhi wasallam, mimi napendaga sana kurusharusha madongo, bana, ndo kazi yangu kubwa sana. Na napenda kurusha madongo kwa sababu amesema atatutafuta afu hawaji. Shekhe Ibn Taymiyyah, Shekhe Ibn Taymiyyah ambaye nasibi yake tunasema Sheikhul Islam. Kwani kuna shekhe wa ukafiri humu? Wote mashekhe wa Uislamu tu au? Wote Sheikhul Islam hao. Lakini ni jina la kuwekwa kwamba yeye anaujua sana Uislamu kuliko wenzake. Aliulizwa shekhe huyu huyu Taimia kwamba we bwana wasemaje kuhusiana na maulidi? Hawa watu jamaa wafanye maulidi, wewe wasemaje? Sheikh Ibn Taymiyyah ana vitabu vingi sana. Mimi nataja kitabu kimoja ambacho kajibu hilo. Kitabu chake kinaitwa Iqtidha'u Siratul Mustaqim.
Tazama ukurasa nambari 266, kuna habari hii ninayoisema. Kaongea hivi: fata'dhimul maulidi watikhadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas. Fata'dhimul maulidi, kuheshimu mazazi ya Mtume, watikhadhuhu musiman, na kuyafanya haya mambo kama msimu, kwamba watu wanaweka tarehe ya kusoma maulidi kama Sheikh alivyotuwekea tarehe hapa na mialiko. Kad yafaluhu ba'dhu an-nas, watayafanya sana haya watu. Wayakunu lahum ajrun adhimun, sio ajru tu, adhimun, watakuwa wana malipo makubwa sana kwa kusoma maulidi kwa vitu viwili, bihusni qasdihim wa ta'dhimihim lirasulillah, nia zao kuwa nzuri na kwa kumheshimu Mtume. Huyu ni shekhe wa wapinzani wote, kasema maneno hayo. Asiyekuwa nacho kitabu ninacho hapa nyumbani. Mara sio kasema sijui kitabu hakuna, ninacho hapa nyumbani, kimetungwa na huyo huyo bwana. Lakini katika zuri iliyokuwa inafanyika wakati wa huyu bwana Muhammad bin Abdul Wahhab, ndo wale wale, yeye katika usomaji wake mpaka kufa kwake pale Yaman palikuwa panafanyika kufunga maduka. Ile ikifika ile taadhimu yake ya kumtukuza, kutukuza elimu yake, mazazi yake, siku alokufa, ndio birthday hizi tunazoambiwa sasa hivi hazifai. Shekhe wao alikuwa afanyiwa hizi, tunaambiwa manake mtu kasimama kama mmoja kelele tu mtaani, haya mambo mnayafanya hayafai, mashehe wenu wameyasema haya. We kama huna kitabu si useme tukuonyeshe, kwa tatizo liko wapi? Wewe tunataka shawahidi, tunazo sasa, uje tukupatie. Basi wewe mumtukane shekhe wako na huyu naye mtu wa bid'a, haya twende hivyo hivyo. Si bid'a ndo tunazitaka, ndo zinatupeleka peponi hizi bid'a. Sasa shekhe mmoja akawa yeye haendi, kila maduka yakifungwa zikifanyika sherehe akawa hataki kwenda. Siku moja afaa, kwa nini wewe huendi? Wenzako wamefunga, leo ni siku ya heshima kwa ajili ya shekhe na nini, kwa nini huendi? Akasema haitotokea, kwa sababu pale pana mchanganyiko wa watu wanaokubali mtume na watu wasiokubali mtume. Lakini katika wale wanaokubali na wasiokubali mtume, kuna watu wanafanya ile nayo huitwa maulidi ile, si ndio hiyo birthday, na zingine zinaitwa birthday celebration, sio ndio hiyo hiyo? Hii ni celebration sababu ishawekwa utaratibu, sio? Na utaratibu na tarehe zipo. Sasa kwa maana hiyo mimi siwezi kwenda kwa sababu mtume asifanyiwe yale, ila shekhe tu aliyesoma elimu hiyo hiyo ya mtume si tukamfanyie hiyo. Mimi sio chizi kama wao, siwezi kwenda, na ndio ilivyokufa hiyo sherehe yao pale. Lakini kwa hiyo ni kila mwaka, fikiria tujui, tunajua na vitabu tunavyo na jina la Mungu lipo. Sallallahu mabwana, kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam bi ayi sighatin kanat, kwa tamko lolote ambalo utamswalia mtume, kwa namna yeyote utakayemswalia mtume, wewe huitwa unamswalia mtume. Mungu wala haangalii lugha, atumia lugha gani, sababu zote kaziumba mwenyewe na zote huwa anazielewa. Mimi nisije nikavuruga, maana mimi nina maskhara sana Sheikh Mbele. Nikishapiga nyundo papo analeta leta vionjo vionjo. Kwa kumalizia, mwalimu wangu pale Tanga alikuwa akiongea hivi, anaongea alafu anawaambia hivi, nishasema aliyekasirika aondoke, alafu mimi mwanadamu nina macho haya mawili, niliyemwangalia shukuru Mungu, nisiyemwangalia anisamehe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tustahimiliane, tunayafanya.